Sana.
Supertech. Super Technology ya Supa Breakfast.
Ikiwa zimebaki siku 3 kwa huduma ya TikTok kuzuiwa rasmi nchini Marekani, kubwa na mpya kwa sasa ni ujio wa mbadala wa TikTok, kitu ambacho kimewashangaza walio wengi. Wakati mvutano unaendelea kati ya kampuni ya ByteDance inayomiliki mtandao wa TikTok na serikali ya Marekani juu ya uwezekano wa kuzuia moja kwa moja upatikanaji wa huduma za mtandao huo nchini humo au kuuza kampuni hiyo kwa wawekezaji kutokea nchini Marekani, kubwa lililowashangaza wengi ni kuibuka kwa application ya RedNote, application ambayo inamilikiwa na wawekezaji kutoka nchini China. Kwa ufupi kuhusiana na RedNote inavyofanya kazi kimatumizi ni kama vile TikTok, ila hii yenyewe imeongezewa huduma ya picha na inafahamika zaidi kama soko huru ambalo wafanyabiashara huweka bidhaa na watu huwezeshwa kununua au kuandika kitu kuhusiana na bidhaa husika kwenye mtandao huo. Sasa baada ya taarifa ya huduma za mtandao wa TikTok kusitishwa ifikapo tarehe 19 mwezi huu, nusu ya watumiaji wapya zaidi ya 500,000 kutokea nchini Marekani wamejiunga na mtandao huu, huku baadhi ya watumiaji hao wameonekana wakiuliza vitu mbalimbali kuhusu nchi ya China, ikiwemo vyakula na vichekesho ambavyo vinafanya vizuri nchini huko. Sasa ule msemo wa baniani mbaya kiatu chake dawa ndio unakuja hapa sasa, kwani kinachofanya serikali ya Marekani kuzuia huduma za TikTok nchini humo ni sababu za kiusalama, kwa kudai kuwa mtandao huo unamilikiwa na China, hivyo kwa upande wao si njema sana ukizingatia wana ushindani wa kiuchumi. Pili na ajabu zaidi, mtandao wa RedNote pia unamilikiwa na kampuni ya China ambayo inafahamika kama Sing Information Technology, na hadi sasa kwenye soko la App Store kwa nchi ya Marekani ndiyo application ambayo inapakuliwa kwa kasi zaidi na baadhi ya wahamiaji waliotokea kwenye mtandao wa TikTok. Sasa maswali mengi yanaweza kuibuka kutokea hapa. Je, serikali ya Marekani watahitaji kununua na mtandao wa RedNote pia kama wanavyohitaji kwenye TikTok, au watazuia watu kutumia mtandao huo kabla ya idadi haijawa kubwa? Kwa maana kwa TikTok pekee Marekani kwa sasa ina watumiaji zaidi ya milioni 170. Naitwa Goodluck Epafra, asante kwa muda wako ndani ya Supertech ya Supa Breakfast.
Supertech.